Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Kajala Masanja baada ya Kajala bwana kuwa ameweza kuposti posti yake ya kwanza baada ya kuvalishwa pete na Harmonize Konde Boy Mjeshi, na komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana mpaka watu kutoka NIGERIA wameweza bwana kucomment hapa kwa Kajala Masanja, wasanii wakubwa, waigizaji wakubwa wameweza kucomment kwa Kajala Masanja kuwapa hongera yeye pamoja na Harmonize kwa kufanya tukio kubwa kama hilo, tukio la kihistoria, tukio ambalo kumbe tu si Tanzania ilisimama bali Afrika iliweza kusimama, West Africa huko pia walisimama, kwa sababu hapa namuona huyu anajiita huyu mwigizaji wa kike huyu kutoka nchini NIGERIA ambaye anaitwa Destiny Etiko, naye pia ameweza kucomment hapa. Ni mwigizaji kutoka NIGERIA, anafanya vizuri kweli kweli. By the way, mimi namfuatilia, nampenda pia, anajiita Destiny Etiko, au sio? Official. Destiny Etiko official. Sasa Kajala kitu ambacho amekiposti ni ameposti video akiwa yeye pamoja na Harmonize siku ya jana kwenye hafla yao ya kuvalishana pete. Alafu akaja akasema my homie for life, my homie for life, akaweka emoji ya kufungua na kufuli kwamba wamefunga pingu za maisha au wamefunga kufuli la maisha. Alafu hapa akaweka katikati love, mwisho wa siku tena akamalizia na love. Alafu akamtagi pale Harmonize Konde Boy Mjeshi, ambapo Harmonize ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment na kusema kwamba say less Mama Konde life thing. Baada ya pale hapa Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji za makopakopa kama yote. Unaona bwana, Aunty Ezekiel anapenda sana ikapo. Huyu akaja akasema mama Kukie, anachokupendaga hunaga unafiki, kwa sababu kwamba auntie anahitaji nije kwenye kipindi cha Mr and Mrs Right, kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel wewe sio mnafiki na kupenda bure, kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel, asante kwa mapenzi kwa mwenzio, Mungu akubariki sana, I'm happy for you. Kwa sababu kwamba anasema kwamba leo ndo nimekupenda kabisa, uko simple sana. Mwingine akaja akasema Aunty Ezekiel yani au basi tu meaningful of true, kwamba meaningful of a true friend. Destiny Etiko hapa akaja akasema congratulations my darling. Huyu ni kutoka nchini NIGERIA, ameweza kumpongeza mwanadada Kajala Masanja na Harmonize, congratulations my darling. Unaona bwana, huyu akaja akasema Destiny Etiko nakupenda mno, kwa sababu kwamba Destiny Etiko my actress of all seasons. Huyu hapa Leisi Tanzania akaja akasema hongereni sana love, akaweka emoji za kuruka juu. Huyu hapa akaja akasema Raisi still me and you, sijui unarudi lini, jambo letu liishe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nilikuwa nasubiri kwa hamu comment yenu Raisi, hii kapu ilikuwa unaipenda sana, asante sana kwa support yako Raisi. Lakini huyu hapa Vanivika ameweza bwana naye pia kuja kucomment hapa. Tunafahamu Vanivika ambavyo anafanya vizuri katika movie zake na nini, au sio? Naye bwana ameona hapa aje kucomment kwa Kajala Masanja kwa kuweka congratulations. Congratulations. Kwa wale ambao hawamjui Vanivika, huyu ni mwigizaji kutoka Ghana, au sio? Ya, huyu ni mwigizaji na juzi hapa alikuwa kwenye Jua Kali. Kwa wale wafuatiliaji wa Jua Kali nadhani wanamfahamu, wanamtambua, au sio? So naye bwana pia ameweza kumpa hongera Kajala Masanja kwa kuweza kufunga kupewa kuvalishwa pete. Huyu akaja akasema kwamba Vanivika brother, naona unafuatilia bega kwa bega. Anasema hadi kakaako wa hiari yuko hapa. Anasema kwamba we nani unajiweka mbali mbali, mimi niko na ili penzi bega kwa bega. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba lo, anasema mbona umewaza mbali sana. Sijui anamwambia nani huyu tena. Akaja akasema sio kuwa mbali, unajua sisi wanaume tupo tofauti sana na nyie wanawake. Sisi wanaume hatunaga wivu na maex zetu au mwanamke yeyote aliyewahi kufanya mapenzi naye kipindi akiolewa. Pindi akiolewa huwa tunafurahia na kumtakia kila la heri kwenye ndoa yake. Tofauti na nyie wanawake, nyie wanawake huwa mnachamba mwanamke ambaye Ameolewa na ex zenu. Okay. Huyu hapa anasemaje huyo? Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema, Flaviana Matata hapa akaja akasema Mungu awatangulie Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Mungu awatangulie kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba wanaachana kesho tu hawa, tuko hapa. Kwa sababu kwamba acha makasiriko na uchawi wewe. Kwa sababu kwamba wacha kuchukulia vitu serious sana. Mbona unaweka userious kwenye vitu visivyohitaji nguvu hata kidogo? Mimi nimesema tu kama utani kwamba hawa wanaachana kesho. Stani Bakora akaja akasema my favorite couple. Lina hapa Afrika akaja akasema kwamba happy for you. Huyu akaja akasema mnafiki wewe Lina, ndio ulisemaga Harmonize anakutongoza tena kilazima. Leo umeumbuka na unakuja kucomment kwenye tukio la pete. Lina akamwambia kwamba makasiriko plus wivu my dear. Haya bwana. Huyu hapa Suzy Baby akaja akasema kwamba kuanzia leo nakuwa chawa wa hawa watu wawili. Huyu akaja akasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Kamanda Mtimkavu akaweka emoji za makopakopa kama yote. Lakini MC Garabi akaja akasema Hamojala. Lakini huyu hapa akasema mtaachana tu. Haya bwana, mtu anaombea laana mapenzi ya watu wengine, ambacho sio kitu kizuri. Kwa sababu kwamba Kajala na Harmonize mkaache utoto, kudanganyika na mazamwamwa. Mtafakari vitu na ushauri kabla hamjakurupuka, wengine macho yako juu juu hatari. Yangasa kwamba my favorite couple, nawapenda mno nyie watu wawili. My favorite couple, nawapenda sana nyie watu wawili. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja kudondosha. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.